Zetu za Chui TV, pia tukiwa katika ofisi zetu za Chui FM. Huko nami mtangazaji wako Heri Ramadhani Mbonde. Karibu katika vipindi vyetu, ukiwa ndo kwanza unaanza kipindi hewani ni uchambuzi wa mambo ya kisiasa. Tuko naye hapa mheshimiwa ambaye watu wengine hawamfahamu, labda kutokana labda tofauti ya madarasa, level. Tukupenda tukufahamu mheshimiwa, nani mwenzangu, pia ni level gani
Yapo, yapo hapa unaongea na Listo J Williams NTA level 4.
na ni nani kabisa wewe unahusika katika
Ya, mimi nahusika katika hizi campaign as campaign manager NTA level 4, yaani ni mhamasishaji wa kampeni hizi.
Kampeni ya NTA level 4?
Yes.
Bwana Winston. Naam, katika kampeni hii za uchaguzi hasa tumeona viongozi tofauti tofauti. Wewe upo kwa nani ambaye unayo?
Yapo, kwa upande wangu naomba niwaweke wazi tu ni kwamba chagua kiongozi bora, sikiliza sera, cha kwanza, si ndio? Kwangu mimi hapa mpaka muda huu kiongozi wangu bora ambaye nahisi atatufikisha na atatuvusha salama kwa muda wa mwaka mzima, bila shaka atakuwa ni Alexander.
Alexander.
Alexander ndo atakuwa mtetezi wetu bora kwa kipindi chote katika uongozi wake.
Bwana Alexander, wewe ukiwa ni level 4, Alexander yeye ni level 5.
Yeah.
Je, kuna ukaribu gani au mambo gani ambayo yaliokuchochea kwamba wewe hadi ukasema kwamba huyu hapa ndo atakuwa ni boss baby?
Ndio. Ya ukaribu na vitu vilivyonichochea kutoka kwa Bwana Alexander ni kwamba CV yake kwanza inambeba. Of course previously aliwahi kuwa kiongozi, aliwahi kuwa rais wa chuo hiki. Kwa mambo yake bila shaka wengi tunafahamu, alifanya mambo makubwa hapa chuoni. Kwa ni vitu vingi vilivyonivutia ikiwemo na hiyo kwanza ni mtu ambaye amewahi kuongoza hiki chuo previous. Kwa bado ana matamanio makubwa kutuongoza sisi, sababu kuna kitu anahitaji kufanya na sisi.
Na kuna baadhi ya watu mwashangaza kidogo, hata mimi mwenyewe sababu ni mgeni pia. Je, ulisema alishawahi kuwa kiongozi, ilikuwa ni mwaka gani?
Yapo, mwaka ilikuwa 2008.
2008.
Yeah.
Alikuwa ni kiongozi,
Ndio, sio kiongozi, alikuwa rais wa chuo cha Misungwi CBTI.
rais wa chuo cha Misungwi.
Yeah.
Je, katika sera yenu kuu kwamba unasema kwamba kama endapo bwana Alexander atapewa kipindi hicho cha uongozi ambao ni 2021 2022. Je, kuna mambo gani ambayo mliojipanga kuja kuwafanyia wanafunzi wa Misungwi pia na serikali mzima kwa ujumla?
Yapo, vitu ambavyo atakuwa amejipanga navyo kwanza ni swala la mgombea mwenyewe, si ndio? Lakini vitu alivyojipanga ni kuhakikisha anasikiliza matatizo yetu, cha kwanza, wanachuo kizima, anahakikisha anatusaidia matatizo yetu kiujumla, si ndio? Na matatizo yetu ikiwemo pamoja na vipindi. Kwa issue yake kubwa anataka arekebishe kila sekta.
Yes.
Kwa anataka apambane, asababishe mambo, sababu management iliyopo sio nzuri.
Ndio, kama umesema kwamba management iliyoko sio nzuri.
Ndio.
Je, bwana Alexander yeye mwenyewe pia ni mwanafunzi. Je, ataweza vipi ambao kuorganize na wale walimu au kufanya nini? Atatumia mbinu gani ili aweze kufanya kama ambao wanafunzi wanataka vivyo na walimu bila kuwaopozi?
Yapo. Ndio, kiongozi kama kiongozi tayari akishateuliwa, yeye ni kiongozi, anaweza kuamua nini kifanyike na nini kisifanyike. Tayari tukishamchagua kuwa rais wetu, tayari ndio atakuwa mwakilishi wetu wa matatizo yote sisi wanachuo. Kwa maana hiyo, haijalishi walimu watasema vipi, lakini management lazima ifuate sheria na taratibu zitakazozitaka sisi wanachuo.
Na je, kama chama, je, mna katiba kwamba kwa mfano tumemchagua bwana Alex, lakini pia kuna baadhi ya matakwa yetu yamewekwa, ame oppose kidogo. Je, kuna jambo gani ambalo unaweza ukamwandaa kama tukamhukumu au kuna nini na itakuwaje, yani kama mfano akiwa
Ameenda against. Hapo kwenda against ni matatizo ya kiufundi, japo yenye binadamu nini, but hatutegemei kama anaweza kutufanyia hivyo. Tunategemea atakuwa ni kiongozi wetu mzuri, wala tuna imani naye hawezi kutuangusha.
hawezi kuangusha.
Hawezi kutuangusha, tuna imani naye.
Na je, kama unakuwa unamzungumzia bwana, nadhani kwamba mgombea mwenzake ni bwana Sami. Je, bwana Sami pia ana organization gani kwamba na wale, kwa sababu wale watu ni wapo tofauti.
Yep.
Walikutanaje, ilikuwaje?
Kwanza sawa, nipende kushukuru sana mgombea urais anagombea mgombea mwenza ambaye ni Sami, si ndio?
Ni kiongozi ambaye kidogo tunamwangalia kwa matumainio makubwa, sababu previously baada ya kufika level 4 alitufungua vitu vingi, sababu alionyesha kutoa ushirikiano kwa wanafunzi wenzake, alitusaidia. Kwa mfano mimi mwenyewe vitu ambavyo naweza nikamnadi sana, mimi mwenyewe previously nilikuwa sijui kutumia calculator, lakini baada ya kufika yeye katufundisha mambo mengi, hata calculator leo hii najua namna ya kutumia sababu ya Sami. Ukilinganisha basi ambaye ni mgombea mwenza wa Deogratias anaitwa nani? Isaac, si ndio? Isaac ni mtu anayejua vitu lakini hapendi kusaidia wenzie, yani of course ni selfish. Sasa watu kama wale hatuwahitaji sisi, tunataka ambao watu wanaweza kutusaidia kwa kila jambo.
Tunazungumzia umesema kuna uselfish hapa. Je, kwani kuna watu ambao washai kumfesi alafu akawa kuwasaidia, labda wamepingana au ana baadhi ya watu wamewachagua, au kuna ile, kwa sababu kuna mtu mwingine yupo endapo atakapomkuta ndipo atakapokusaidia. Unaona? Kwa sababu anajua kwamba mtu akiwa na shida atanikuta.
Yeah, of course yeye mtu akishampata private anasaidia. Anasaidia. Sasa kwa nini ukubali kufuatwa private wakati vitu unavyo? Kubali kuwa mwazi ili uweze kusaidia wenzie kama vitu anavyofanya sana.
Bwana Wilson, mimi ningependa kufahamu, je, jambo gani kubwa haswa kwa wewe ungependa kuwaambia? Natumaini hivi uchaguzi ni lini utakuwa?
Uchaguzi utakuwa tarehe 26 Jumamosi hii.
Tarehe 26 Juni. Je, unawashauri nini ndugu wana Misungwi CDTI?
Ya, kwa ushauri wangu wa mwisho, sikiliza sera za kiongozi bora. Pia uangalie ni kiongozi gani anaweza kutuvusha, kututetea hoja zetu na matatizo yetu kiujumla. Uongozi wowote hatuangalii umri, aidha ni mzee, aidha ni kijana. Chagua kiongozi bora pamoja na kusikiliza sera zao. Asante.
Na kutoka katika kipindi cha studio zetu za Misungwi CDTI, Misungwi Chui, uko nami mtangazaji wako Ila Ramadhani Mbonde, tukiwa pamoja na mchambuzi wa mambo ya kisiasa, pia ni meneja
Ya manager.
kampeni wa Mheshimiwa Alexi. Tufollow katika YouTube channel yetu ambao Chui TV pia na Chui FM. Asante. Wanangu vipi?